Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa katika muda huu ili kwamba nipate kuwaletea habari yetu ya siku ya leo. Ni kitu gani kinachoendelea kwenye uwanja wa mapambano ambayo kabisa tunaendelea kuwaambia huku Nord Kivu, tukienda ngambo za kule Kinyandoli na hata Bweremana, vitu gani ambavyo vimepitikana huku ngambo ya Masisi, Rutshuru. Tukwambie kitu gani kinapitikana hata kumpaka wa Bunagana, na hapa kabisa tutakuwa tumekuleta tena Msud Kivu, tuangalie hali ya mapambano huku imeendekana namna gani. Tukwambie mpango wa opposition eske binafikia wapi ama biliendeka namna gani huku ngambo za Bujumbura ama Burundi, Gitega, eh? Hapa kabisa tunamwona mzee wetu President Ndayishimiye ambaye kabisa huyu ni baba mzuri sana ambaye anapenda Kongo na Wakongomani, anatoa damu, mwili na nyama ya Warundi ili kwamba Kongo ipartisipe mu amani. Kwa kweli rafiki mzuri wanamuona wakati wa shida. Wakati wa shida njo unapata rafiki yako kwa kweli kabisa, na hapa ni kitu ya mzuri sana, wapendwa wangu wa ndugu zangu. Nawaza si ni vile ndugu zangu, asante sana kabisa. Ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa ukimuona akiwa pembeni yako kwa muda huu, na nikikuletea habari mbalimbali, michezo mbalimbali, hata furaha mbalimbali, na mahali ambapo panapo huzuni nako ninakupatia huzuni, maana kila kitu kyote kinawezekana katika uwanja wa habari. Ni vile. Asante sana ndugu zangu wapendwa, mahali pote mnapokuwa. Kwanza nimewatoa salamu zangu wanaokuwa Amerika, Sweden, wanaokuwa Texas, wanaokuwa Australia, wanaokuwa Afrique du Sud. Pole kwanza na wakongomani wote wanaokuwa Afrique du Sud. Tumesikia kama vitu vimekuwa matata kule kabisa, lakini basi Mungu aendelee kuwa protéger na kuchunga vitu vyenu vizuri, sababu tunaona kabisa watu wa Afrique du Sud c'est comme si banalogwa mu bichwa yabo. Eske kunakwaka inchi yenye nakwaka yo peke na batu bao bo peke? Eske abapendi ba étranger kule Afrique du Sud? Hii inaleta boga sana ku ba africain. Inaonyesha kama bazungu, c'est comme si bazungu banapendaka batu diviser pour mieux régner. Alors wakati yenye unatosha ba étranger mwinchi yako, unatosha ba étranger na benye biko en ordre, unabatosha mwinchi yako, aseme juu ni ba étranger, aseme banakia kukula nafasi, aone kama kichwa yako inakufa. Mimi naona iko sawa bazulu kichwa yabo ilipengama kidogo, ndio maana biko wanafanya ile mabitu ya vile. Bo shi hapa tuko baisha tugangia ba étranger yetu hapa banatugangiaka shie kabisa, tuko makondoro shie. Ba étranger hapa tuyete na étranger na mtoto wa ndani ya nchi, mzaliwa wa nchi na aliyetoka nje atuwaiwake tena. Maki hapa ishakuwa change change hapa shatu bayue tena. Hawezi ambia mtu aseme rudia kwenu, anakwambia wewe ndio urudie kwenu. Unakosa ya kumwambia, unamwambia karudia kwenu, na anakwambia sasa wewe ndio urudie kwenu hapa Mkongo. Donc Kongo haikwake na batu ya nje na batu ya ndani. Donc batu yote bashaka watu wa ndani, maana unajiulizaka, unajiuliza mpaka unaishiwa, unajiuliza eske tuko mu inchi gani yenye batu abayue, hakuna ta renseignement ama ta recensement tuseme vile ya batu wanatokea inje. Lakini hii yote inakufiaka hapa chini hapa, inakufiaka ku mairie, ndio kwenye binakufiaka juu mairie inapasha angalia hii ma secteur, ma Ma quartier inaangalia banakuwa nipatia rapport kila siku, kisha hii mairie nayo inabeba ku gouvernorat, inapana rapport ya fasi yote gisi iko. Mimi nawazia bakikamata kuanzia ku chef de quartier, bale ba chef de sécurité ya maquartier banabapatia juu. Asante tena, tunakuya kabisa kwa kishindo kabisa, tukiwaambia ya kama Lumbishi kabisa watoto wa CNPDCC wameshuka huku kabisa. Ni Mike kabisa ambaye anafanya matata yake hapa Lumbishi. Lumbishi ni huku ngambo ya Nord Kivu, mahali ambapo kabisa watoto wa mama wanaendelea kufanya kazi vizuri sana kabisa. Ndugu zangu wapendwa, wapendelevu wa Holly Official TV, nimeendelea kuwa pamoja nanyi katika muda huu wa mchana huu wa leo kabisa, nikiwapatia moja kwa moja habari zetu, nikiwaambia ya kwamba kila kitu kyote kiko en œuvre, kila kitu kyote kiko en œuvre kabisa, na nikiwaambia kama kabisa wazalendo Nord Kivu wanaendelea kufanya kazi kabisa moja ya ajabu sana ambayo inaonekana kabisa kwenye uwanja wa mapambano. Kwenye uwanja wa mapambano hakuna kuhurumiana hapa kabisa, ni mapambano kiasi kikubwa. Lumbishi. Lumbishi mimi nakwambia Mike pamoja na vijana wake wanaendelea kumchipua adui ngambo za Lumbishi, na hivi nikikwambia kama wameisha kuingia katika centre ya Lumbishi. Donc adui anaanza kimbia, anapanda milima kabisa. Lumbishi ni hatari kabisa. Asante sana wandugu wapendwa, nikwambie tu kama unaweza ponda subscribe yako na kufanya share kwa video yetu yote, na uangalie video yetu uimalize, na hapo utakuwa umefanya kitu kizima kabisa na ni kitu kia mzuri kabisa. Wandugu wapendwa, vijana wetu wanaendelea kufanya kazi ya kumchapa adui vizuri kabisa na kuonesha kabisa kazi ambayo inaendelea kufanyika, na tunaendelea ku bravote wandugu ambao wanakuwa kwenye uwanja wa mapambano. Ni kitu ya lazima sana wakati ambapo watu wanakuwa kwenye uwanja wa mapambano wakipigania nchi yao, wako sincere kupigania nchi yao, wanajitoa damu, mwili na nyama, wanapigania wamama zao, wanapigania ndugu zao, wanapigania nchi yao, udongo wao, mipaka yao, na hii ni kitu ya lazima. Tulikuwa tumeomba President de la Republique afukuze ambassade ya France Mkongo, atoshe France kabisa mubyetu, paske kama hivi vitu vyote tuko tunapitia, France njo ba big boss ya hii guerre ku M23. Il faut France en tout cas baitoshe tu mwinchi yetu juu hakuna venye inatusaidiaka, hakuna venye France inatusaidia kabisa, baitoshe tu mwinchi yetu. Tunalomba gouvernement ifukuze ambassade ya France juu Macron ni muuaji wa Wakongomani. 32 ans hii Macron anatuwaka andizake ni ba ennemi na Rwanda, kumbe njo barafiki sasa wenye vya ajabu. Tunalomba Macron atoke mwinchi yetu, atutokee, atoshe France mwinchi yetu, na Kifaransa bakitaka baitoshe, tuko tunasema lugha zetu ine za ndani juu vraiment France inatupatisha haya sana, iko inaisha tuma basoda ba mingi mungambo ya M23. Kuna bisi sita za bazungu ya France na bapolonais benye baliingia jana hapa Goma, bisi sita zile macoaster zinaonekana hapa Goma. France kabisa, mututoshe, mututokee mwinchi. Sawa vile Amerika ilisema le 15 inafaa ba soda yote étranger batoke mu nchi ya Kongo, baache kiti, baache hapa. Udongo itabaki yetu na tutabaki kwetu. Ni vile ndugu zangu, asante sana wandugu wapendwa, eh? Mambo iko matata kabisa hapa mjini Goma. Tumelamuka, lakini jua iko mingi, jua inatupiga na macrises moya ya danger inatupiga hapa. Bajamaa balitwaliwa ba mingi, donc mtu anaanza ogopa hata kutembea juu ya nini? Basikuzole. Donc kutembea kidogo nazolewa bien, banakuzola vizuri sana, hey. Donc ni kusema faites attention, kutembea inakuwa problème ya, inakuwa problème sana tena sana tena sana kabisa. Mtuambie tufanye nini? Tuliuliza société civile congolais hapa ya Goma, no, Nord Kivu, muko wapi? Lucha bakombata muko wapi? Mulamuke, mulamuke kwenye mulienda mashime, mko ndani, mtoke ndani tufanye kazi. Opération Ninja inaendelea, ina Opération Ninja iliendelea jana, kulionekana mzoga wa M23 isiyokuwa na uhai wawili. Opération Ninja balionekana kabisa, bunduki zao ziko pembeni, lakini hawajui wanani waliofanya hayo mauaji hapa Goma. Donc ni kusema vijana wenye nguvu wako wanafanya kazi zao za Opération Ninja. Waaskari wa M23 watatu walikamatwa huku ngambo ya Borne 13, biko na vula manguo banataka kimbia, balita kimbia bakabadaka bakabarudisha, balipata fimbo chama bana roho balipata fimbo. Mimi nakwambia bapeti wanakula fimbo huku mpaka mimi naishiwa. Nasema shetani yako haina huruma kabisa. Chungu ya shetani haina mufuniko, Waswahili walisema. Abakuyua tena kama na baservir, abakuyua tena kama ni bandugu yao, mais walipata fimbo kabisa moya ya danger na inaleta kime moya ya danger. Bajamaa balitaki kimbilia Gisenyi, bakakutanika mtoto kijana umoja akaja akasema, ona basoda biko pale biko nataka kimbia, balikuwa mumayani biko wanatosha mateni, njo bakaenda ita wenzabo, njo wenzabo wanakia wanawakamata na njo fimbo fimbo na kubapandisha mumagari wanababeba unaka nao biko wanakimbia juu hakuna salaire. Soda napiganaka bila tadifra chakula bongo banakulaka limoya mujuma tatu. Basoda ya M23 bakina nguvu. Kya kunishangaza yuko ina marestora banauza bugali banatia mufuko wanaweka bugali mposhi watende kulia kule kuvita. Ile ni problème iko très sérieux. Akifika ubugali ni danger. Ngambo za Minembwe mapambano inaendelea kabisa kabisa, na ndege mbili isiyokuwa na rubani imepigwa kabisa Gomora na imeanguka huko Minembwe. Ni kusema ni ndege mbili ya Rwanda ambayo imeanguka huko Minembwe, ambayo ni ile drone ambazo zimepigwa huko kabisa na zimeanza kuanguka. Bazilete tena, balete zingine. Binasemekana kama drone ilipofika hewani ilikosa altitude, njo banaije mbua vizuri sana, banaionesha kya mtema kuni. Asante sana wandugu wapendwa, mali pote mnapokuwa, tunasema jambo kwenu. Mzee Muli Yakutumba amesema ya kwamba mpaka Minembwe yote ihakikishwe imekamatwa. Zero photo, zero video, audio ndio tuko nazo hapa kabisa za mingi, tuko naongea na bakwetu mpaka sasa hivi tuko tunaongea hapa. Réseau haiyakuwa mzuri ngambo za Baraka na huku ngambo za Fizi, réseau ya Vodacom na Orange ingali inafunga kabisa, lakini tunashukuru Mungu sababu Mungu ni mwema na Mungu anaendelea kutenda, anaendelea kufanya miujiza na maajabu. Kila kitu yote kiko en œuvre. Gouvernement inatia kila kitu kyote en œuvre. Asante sana, Mungu awabariki sana.